Ulikuwa usiku wa maumivu sana kwangu. Mwanzo ilikuwa kawaida sana kumwona baba akiwa amelewa, lakini pombe ilipelekea baba kumuua mama. Mpaka mimi na mdogo wangu saizi tunaishi maisha haya. Nahisi adhabu aliyopewa haistahili kabisa.
Samahani, sio vizuri kukumbuka kitu kinachokupa maumivu. Ni vizuri ukaangalia jinsi ya kupata hela ya kumtibia mdogo wako. Angalia, hii itakuwa ngumu sana.
Ngumu.
Unahitaji kujifunza kila kitu katika maisha yako, ila usijaribu kuingia kwenye mahusiano.
Sifikiri kama nahitaji kufanya hivyo,
Ili kuwa mpiganaji mzuri, inabidi kujifunza sana.
lakini Cobra ni mpiganaji mzuri kuliko mimi.
Haupaswi kukata tamaa. Unachotakiwa kujua ni kile unachokihitaji. Hakikisha unakula vizuri ili mwili wako upate nguvu.
Kingine?
Hakikisha unafanya kile ninachokisema.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ukiendelea kufanya hivi, huwezi kuwa mshindi. Hakuna kunywa pombe, hakuna kuvuta sigara.
Hakuna shida.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you
Nimesikia umetafuta mwanafunzi mpya. Kwa hiyo unahitaji kumfundisha Richard ili kumwangusha Tom.
Nilishakwambia sihitaji kuongea kuhusu Tom.
Bado unampenda?
Simpendi na sitaki kusikia kuhusu yeye.
Nikiangalia macho yako tu inaonyesha unadanganya.
Ukiendelea kuzungumza maneno utaniudhi.
Sijui nini unawaza, lakini ili uachilie haya maumivu unapaswa kuzungumza.
Labda mimi ndo niliyekosea, kwa sababu sikuhitaji kufanya naye kitu chochote kwenye mapenzi yetu.
Kitu gani ambacho hujafanya naye Tom?
Hapana, hakuna kitu.
Kwa hiyo utaendelea kuteseka peke yako mpaka lini?
Mpaka nitakapokufa.
Janet, hebu sikia kwanza.
Unapozuia mara moja, hakikisha unakuwa wa kwanza kushambulia. Ukizuia mara moja, hakikisha unashambulia mara tatu. Unaacha sana macho yako chini.
Si kama hivi?
Hapana, sio hivyo. Unapokuwa mtulivu zaidi wakati wa kushambulia, basi hakuna mtu anaweza kuingia na kukudhuru. Come on, 1 2. Mtu yeyote anaposhambulia, baadhi ya sehemu anaacha wazi. Tafuta sehemu zilizoachwa wazi na kisha shambulia. Okay? Come on. Right jab cross. Tafuta sehemu ya wazi. Shambulia.
Janet, nahitaji kuzungumza na wewe.
Tangu lini wewe umeanza kufanya mazoezi?
Sikujua kama utakuwa hapa.
Zungumza nami tafadhali.
Ondoka kwangu Beti.
Hapana, mimi na Tom hatuna mahusiano.
Kwani kuna ulazima mimi kujua hilo?
Ni mpenzi wako.
Alikuwa na sio sasa.
Naomba unisamehe dada.
Ndo amekutuma uje ufanye hivyo kwangu?
Nimetambua nimefanya makosa. Najutia.
Ni vizuri kama unajua hilo. Endelea kujutia na kuchukia.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Kila kitu chenye mwanzo hakikosi mwisho. Japo inauma kama mwisho utakuwa na maumivu. Mara nyingi tunapoanza hadithi ya mapenzi tunakuwa na furaha sana, lakini tunapomaliza basi tunamaliza kwa maumivu sana.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Tom, nimeitumikia vizuri adhabu ulionipa.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Saizi naishi maisha yangu. Naomba ukae mbali na mimi. Ni kweli nakupenda sana, lakini siwezi kurudi kwako. Mwanzo ilikuwa ngumu, lakini saizi nimeweza kufanya kama unavyotaka.
Kwani yule ni dadako?
Kwa nini unauliza hivyo?
Kwa sababu nimeona mkiwa mnabishana.
Kwani kuna tatizo?
Hapana.
Hapana. Wakati inaonekana kuna kitu unataka kusema.
Hapana. Sio kwa sasa. Kwa sababu sijui sababu inayofanya wewe na dadako mgombane.
Unaweza ukasema tu kulingana na ulichokisikia.
Lakini familia ni muhimu sana.
Najua familia ni muhimu, na ndio maana unapigana kwa sababu ya mdogo wako.
Angalia maneno yako.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Hii kwangu ni kama adhabu. Nilifanya mambo mengi na Tom. Mwanzo zilikuwa kumbukumbu nzuri, lakini saizi zimekuwa kumbukumbu mbaya. Nisamehe Richard, najua nimekujibu vibaya.
As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Unaonekana umekuwa na ndoto nzuri sana.
Simu yako ndio imeniamsha.
Kwenye simu yako nimekutumia taarifa kuhusu pambano mimi na Cobra. Mwezi wa 3 tarehe 21 saa 4 kamili tu.
Mnarudia pambano?
Ndio.
Okay, sawa. Hakikisha unafanya kama nilivyokuambia. Unapozuia mara moja, hakikisha unashambulia mara tatu sehemu zilizoachwa wazi. Ukifanya hivyo, naamini utakuwa mshindi.
Naelewa unachomaanisha.
Kwa hiyo,
Nitafanya hivyo mwalimu.
okay, vizuri. Leo Richard anapigana na Cobra. Nakumbuka siku moja tukiwa tumekaa hapa, ulisema Richard hawezi kumaliza hata dakika moja. Leo narudia swali ambalo uliwahi kuniuliza, pesa yako utampa nani?
Unajua sijawahi kosea kuweka pesa yangu.
Basi leo kwa mara ya kwanza utapoteza pesa yako kama utafanya uchaguzi mbaya.
Najua wewe ni mwalimu mzuri, lakini pesa yangu ni nzuri zaidi.
Jibu ni moja tu hapo.
Nampa Cobra tena.
Acha leo nionje utamu wa pesa yako.
Utajutia hili baada ya mchezo kuisha.
Acha tuone. Yes!
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until